Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio na kama unafuatilia kupitia platforms mbalimbali, ikiwa ni YouTube, ikiwa ni kwenye Google Podcast, ikiwa kwenye Apple Podcast, kwenye Spotify na pamoja na group la mwanafunzi wa Kristo katika WhatsApp na Telegram, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami. Kumbuka tu lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo na uweze kuzungumza kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni lengo na makusudi ya vipindi vya Neema na Kweli kujenga imani yako wewe ili uweze kufika mahali na mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Nitoe shukrani na of course kabla sijaendelea kufikiri kama Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Na kwa maana basi natumaini utaendelea kujifunza kila siku. Basi nitoe shukrani za pekee kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Asanteni sana, asanteni kwa uaminifu wenu, asanteni kwa kuhamasisha wengine, asanteni kwa kwenda kufundisha wengine kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amekufundisha. Nashukuru pia wale ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana, kazi yenu ni njema, endeleeni kuomba msichoke. Kwa wale wanaopenda kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp ama Telegram katika grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge kwenye namba 0764 500 242, 0764 500 242. Kumbuka kama ilivyo ada, kila Jumapili, kila siku yetu ya saba ni siku ya kutoa matoleo ya wiki, kwa maana ya shukrani kwa kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha katika wiki nzima. Lakini zaidi ya yote pia ni siku ya kufanya maombi kwa ajili ya wagonjwa na kufungua watu wenye vifungo mbalimbali. Kwa hiyo basi kama una mgonjwa ama una mtu ana kifungo, yuko mahali popote pale na ana uwezo wa kusikiliza redio, basi hebu mpigie simu, mwambie akae tayari, muda si mrefu mwalimu atafanya maombi kwa ajili yako na Bwana atamuinua mtu huyo. Niseme tu jambo moja, labda tuangalie. Hebu tuende kwenye Wagalatia 6. Nilizungumza Jumapili iliyopita lakini naona nawiwa kuzungumza tena. Wagalatia 6, tuanze mstari ule wa 6. Tutaenda mpaka ule wa 8, mpaka ule mstari wa 8. Anasema hivi: mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. 8, maana yeyote apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Okay. Neno linasema wazi kabisa kwamba mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba kama ninajifunza kupitia mtumishi fulani na maana yake amenifundisha na nimepiga hatua katika maisha, nimeona ustawi na mafanikio katika maisha yangu, basi neno linasema wazi kabisa kwamba nawajibika kumshirikisha huyo mkufunzi wangu katika mema yote. Kumbuka amesema mema yote. Je, turudie kusoma tena. Anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Amesema mema yote, hajasema upuuzi wote.
Sasa kuna watu wanachukua mstari wanageuza. Hajasema mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake kwa chochote kile. Si kuna watu wanatumia mistari kama hii alafu wanafanya mambo ya kipuuzi kabisa. Amesema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote, sio maovu, mema yote. Maana yake ni kwamba kama nimepiga hatua baada ya kujifunza na kufundishwa, kwa maana nikaanza kuona mabadiliko katika maeneo mbalimbali ya maisha yangu, anasema basi katika kubadilika huko na kustawi huko natakiwa nimshirikishe mkufunzi wangu. Kama kipato changu labda kimeongezeka ama kipato hakijaongezeka, lakini fedha yangu yote ilikuwa inafyekwa na magonjwa na maradhi, mimi mwenyewe naumwa, watoto wanaumwa, kila siku ni hospitali, lakini nimesikiliza mafundisho sasa, magonjwa tumesahau, mimi siumwi tena, watoto hawaumwi tena, kwa kile kilichokuwa kinaiba fedha hakiibi tena. Maana yake anasema sasa mshirikishe mkufunzi wako kwa namna mbili. Moja, peleka ushuhuda. Lakini ushuhuda mzuri, testimony nzuri ni ile ambayo inaambatana na matoleo, kwamba natoa hichi, natoa jogoo hili, ama natoa mahindi haya, ama natoa shilingi 5,000, 10,000, 100,000, milioni 1, milioni 10 hii, kwa sababu namshukuru Mungu, nimeona wema wake na ukuu wake katika maisha yangu. Ndicho anachokizungumza hapa. Sasa anasema kama umejifunza alafu maisha yako yamebadilika, maisha yako yamestawi na kufanikiwa, amani imeingia katika maisha yako, ujasiri umeingia, fedha hazipotei tena, biashara inakwenda, kazini mambo yanakwenda, unajiamini, alafu ukaacha kumshirikisha mkufunzi wako, anasema wewe unamdhihaki Mungu. Ndicho anachokisema hapa. Angalia mstari wa 7. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo anasema wewe, Mungu ameshughulika na maisha yako, amekuletea ustawi, amekuboreshea maisha yako kupitia kufundishwa neno, alafu unakataa kumshirikisha mkufunzi wako. Anasema wewe unamdhihaki Mungu. Na anasema shida ni hichi, kwamba kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Sasa sijawahi kuelewa, na kwa bahati mbaya sana kila tunapozungumza swala la fedha watu wanakwazika. Lakini ukiangalia 70% ya mafundisho ya Bwana Yesu yalikuwa anazungumzia fedha. Na in fact fedha ni eneo la muhimu sana katika maisha yako ya kila siku. Kama hauna fedha, maana yake maisha yako yatakuwa magumu. I don't care who you are. Yes, katika ufalme wa Mungu tunaishi kwa imani, na ndio maana wakati mwingine tunatumia imani kuvuta hizo fedha zije. Sasa anasema mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Kuna watu wengine sasa wakishajifunza hivi, wakaanza kufanikiwa, wakaanza kustawi, ghafla wamekuwa wabinafsi kuliko ibilisi. Aanze kujinunulia magari yeye, aanze na kununua gari ni sahihi kabisa, usije kanielewe vibaya, kuvaa vizuri ni sahihi, kula vizuri ni sahihi, lakini anasema je, vipi kuhusu wewe kupanda katika roho? Unapandaje katika roho? Kwa kurudi kwa mkufunzi wako ukasema asante kwa ajili ya kile ambacho nimekisikia, kimebadilisha maisha yangu. Sasa kumbuka, katika vipindi vya Neema na Kweli huwa hatuwaambii kwamba mumtolee mkufunzi ambaye ni Huruma Gadi. Tunachosema tu ni kwamba kwa fedha yako, kile ambacho Bwana amefanya, hebu toa hiyo hela isapoti injili kwa njia ya redio. Na tunavyopata hizi fedha tunapanua wigo. Sasa hivi tuko kwenye radio station 2 tofauti. Watu mtakavyoongezeka, matoleo yatakavyoongezeka, tutapanua, tutaenda na redio nyingine, maeneo mengine ambayo injili ya neema na kweli haifiki. Kwa hiyo hizo hela mnazotoa, usije ukadhania kwamba ukitoa Huruma Gadi anakaa anakula. Nilisema tena Jumapili iliyopita, tafuta watu wanaonizunguka uwaulize kama nikisafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine huwa nawachangisha. Sifanyi hiyo biashara. Ama uwaulize kama nimeshawahi kuambia wachangie ada ya mtoto wangu hata siku moja. Na watoto watatu wote wanasoma shule zinazoeleweka na hakuna hata mmoja anayelipiwa na watu wanachangia. Hakuna mtu mmoja anayelipia chochote kile. Kwa sababu gani? Utoshelevu wangu ni Mungu. Lakini tunawapa fursa watu watoe ili wadhihirishe kwa vitendo kwamba kweli wao ni wabarikiwa wa Bwana, ili waweze kustawi. Sasa kama adui anakuingizia nyongo ukatae kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wewe utamsikiliza nani rafiki?
Sinazungumza na wewe kama rafiki yako, tunazungumza kila siku, unanisikiliza bwana. Kuna wengine mko kwenye mitandao kila siku mnanipakua tu, mnapakua, mnasikiliza, mnasikiliza mafundisho, mnasikiliza mafundisho, mnasikiliza. Kwani unadhani haya mafundisho yanatokea wapi? Hivi umewahi hata kupause siku moja ukajiuliza kwamba yanarekodiwaje? Ama unadhani Mungu anarekodi toka mbinguni alafu unaletewa wewe? Kuna watu wanakaa chini rafiki, wanarekodi. Huruma Gadi anakaa anajifunza, anakaa mbele za Mungu kwenye maombi, anatafakari, anatumia gharama na kadhalika. Sasa sikwambie umlipe, nachotaka ni kwamba uwe na wewe na moyo wa kuhakikisha kwamba na watakatifu wengine wanafikiwa na neno. Kama vile ambavyo mimi nimejitoa, kile ambacho Mungu amenifundisha nimekuja nimekushirikisha na wewe, basi na wewe utamani hichi ulichokisikia na wengine wakisikie. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi rafiki. Fikiria mimi ningeamua kukaa nayo tu nikawa mchoyo. Kwani na sababu gani ya kuwa kwenye redio? Hujawahi kunisikia nikichangisha watu kwamba sasa leteni hela huko kwa ajili yangu sijui nini. Hujawahi kusikia nikisema kwamba ukitoa hela hapa nitakutumia mafuta. Hujawahi kunisikia nikisema namna hiyo. Hujawahi kunisikia kusema nauza vitambaa ama nauza chumvi ama nauza nini ili nipate hela. Sijawahi kufanya namna hiyo. Lakini ninachokuambia na kueleza ukweli tu kwamba tafadhali toa fedha yako kama sadaka yako ya shukrani ili ichangie katika gharama za redio. Basi ndicho ninachokisema tu. Wala sio kitu kigumu. Sio kitu kigumu rafiki. Sio kitu kigumu. Kila wiki rafiki, ngoja nikumegee kitu. Kila wiki nahitaji sio chini ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kazi ya injili. Kila wiki. Kila wiki nahitaji milioni 2. Wewe unanisikiliza kwa njia ya redio ni milioni 2 natumia. Wewe unaniangalia kwenye mtandao, unanisikiliza kwenye group sijui Telegram, sijui kwenye WhatsApp, kwenye nini, ni milioni 2 natumia kila wiki. Alafu tukikushirikisha unanuna na kasirika unazima. Alafu unadhania unanikomoa. Biblia inasema kwamba unapanda katika uharibifu. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Tafuta wale watu wote ambao walisikiliza tunawaalika kutoa kwa ajili ya kuchangia kazi ya injili, wakakasirika, either wakaondoka kwenye grupu, wakaleft, ama sijui wakafanya nini, ama wakaanza kusema vibaya. Fuatilia maisha yao miezi 6 kutoka sasa, wote watakuwa wamechapika. Kwa sababu gani? Wameamua kupanda kwenye uharibifu badala ya kupanda katika roho. Sasa natumaini wewe unanisikiliza hauko kama hao. Wewe unaisikia sauti ya mchungaji mwema. Kwa hiyo fanya kama kile ambacho Bwana ameweka katika moyo wako na vile ambavyo umekusudia wewe mwenyewe. Baada ya kusema hayo, ngoja niombe kwa ajili ya matoleo afu tena kwenye habari ya uponyaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesema na watoto wako waziwazi, pasipo kumumunya maneno, pasipo kuzunguka, kwamba kila mara unapowapa fursa ya kutoa wakakataa, wanapanda katika uharibifu. Lakini unapowapa fursa ya kutoa wakatoa, wanapanda katika roho, na roho wako anaingia katika uchumi wao na kurekebisha maisha yao. Baba, asante kwa maana wale wote walioitikia kwa moyo wa kukunjufu na wanaamua kutoa kwa sababu ya kile ambacho umesema nao wiki nzima. Baba, asante kwa ajili ya mageuzi makubwa kabisa katika uchumi wao. Asante kwa ajili ya maongezeko. Katika jina la Yesu Kristo naachilia neema ya kuleta utoshelevu katika maeneo yote ili wazidi sana katika kila kazi njema. Amen. Okay. Rafiki, twende tupige hatua, tuingie kwenye habari ya uponyaji. Twende kwenye Luka mlango wa 6. Unajua, ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Saa nyingine hamna kazi iliyo na changamoto kama hii. Wengine hamjui tu background ya Huruma Gadi, hamjui Huruma Gadi alipotokea. Ni ngumu. Kuja kuambia watu watoe hapa afu anaanza kutukana. It's not easy my friend. Kama sio Yesu kuwa ameniagiza nifanye kazi, wala singefanya hapa. Kwa nini nipasuane kichwa na watu? Twende Luka mlango wa 6. Paulo anasema nisipohubiri injili ole wangu mimi. Luka 6:17. Akashuka, yani Bwana Yesu akashuka pamoja nao na mitume, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponya magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Kwa hiyo nataka uone ule mstari wa 19. Anasema na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ama nguvu ilikuwa ikimtoka na kuwaponya wote.
Kwa hiyo kuna nguvu ilikuwa inatoka katika mwili wa Yesu Kristo Bwana wetu, na hii nguvu ilikuwa inaponya watu wote, inafungua watu wote na inaponya watu wote. Na problem, tatizo ambalo nimeliona katika kanisa la Tanzania, kanisa la Tanzania nadhani ndio sehemu pekee ambayo nguvu ya Mungu inakuja mahali inanyenyua watu mpaka wananing'inia wengine hewani, lakini bado wanarudi na magonjwa yao nyumbani kwa sababu hawajui namna ya kupokea. Sasa hii nguvu ilikuwepo. Anasema wote waliokutana na hii nguvu walipona. Kwa hiyo leo rafiki, nataka nikukutanishe na hii nguvu ya Yesu Kristo. Waibrania 13 mstari wa 8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Na hii nguvu ambayo ilikuwa anatembea nayo miaka 2000 iliyopita, leo hii ipo. Hapo ulipo unaponisikiliza, hiyo nguvu ipo inakuzunguka. Kwa hiyo nataka nikufundishe namna ya kuconnect, namna ya wewe kuigusa, kutap in, kuigusa kwa kutumia imani yako ili hiyo nguvu ikuponye. Angalia anavyosema, anasema wote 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 waliomgusa wakaponywa, wote walipona. Kwa lugha nyingine, hakuna mtu ambaye alikwenda kwa Yesu alafu hakupona. Sasa sikiliza, narudi mstari wa 17. Anasema akashuka pamoja nao, yani mitume, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Sasa Biblia ni sehemu chache mno ilitaja tatizo ni nini. Kwa mfano kwenye bubu, kwenye kifafa, kwenye kipofu. Otherwise kwenye habari ya magonjwa na maradhi ilisema tu magonjwa. Shida saa nyingine mnayopata, wengine mnashindwa kupokea uponyaji wenu ni kwa sababu mnaweka nini? Mmeweka kwenye makundi. Kwako unadhania kwamba kansa ni kubwa kuliko kuumwa na kichwa. Ukimwi ni mkubwa kuliko mafua. Ugonjwa ni ugonjwa tu rafiki, na maradhi ni maradhi tu. Na hii nguvu ina uwezo wa kuponya ugonjwa wowote, maradhi ya aina yoyote. Na ndio maana wala sitaki kujua jina la ugonjwa ulionao wala maradhi ulionao, kwa sababu kwangu haina tofauti. Kansa haina tofauti na kuumwa na kichwa. Figo zilizofeli haina tofauti na mtu anayeumwa na tumbo. Moyo uliotanuka hakuna tofauti na mtu anayewashwa na ngozi. It doesn't matter. Kwa Yesu ugonjwa wowote sio issue. Sasa nataka nikufundishe unawezaje kupokea leo hii kutoka kwa Yesu. Kwa sababu hivi ninavyozungumza na wewe, hii nguvu ya kukuponya na kukufungua iko hapo, imekuzunguka. Shida hujajua tu namna ya kushirikiana nayo. Ngoja nikwambie kitu. Kati ya watu waliokuwa na hekima nyingi sana ni pamoja na Solomoni. Lakini hivi rafiki, unajua Solomoni alikuwa anakaa kwenye giza. Alikuwa anatumia kibatari. Alikuwa hajui kuhusu umeme. Sio kwamba umeme haukuwepo, maporomoko ya maji yalikuwepo. Sema alikuwa hajui namna ya kuzalisha umeme. Upepo ulikuwepo, angeweza kuzalisha umeme. Alikuwa hajui. Na kwa kuwa alikuwa hajui akawa anakaa kwenye giza. Haina maana kwamba haikuwepo. Adamu akiwa bustani ya Eden alikuwa anazungukwa na mito minne mikubwa, lakini bado alikuwa kwenye giza. Solomoni na hekima yake yote bado alikuwa anasafiri na farasi. Hakuwa na gari, hakuwa na ndege. Sio kwa sababu alikuwa hajui, sio kwa sababu alikuwa nini, vilikuwa havipo, ni kwa sababu alikuwa hajui. Kwa hiyo na wewe umezungukwa na nguvu ya uponyaji, iko kila mahali. Sababu kwamba haujapona na kufunguliwa ni kwa sababu haujui. Na nataka nikuletee kitu hichi. Angalia, Mungu aliponya watu wote hapa, hakuchagua. Mungu hachezi kamari. Hakai akaangalia akasema okay, sasa yule mwenye shati la kijani na kaptula ya bluu nitamponya, yule aliyesuka rasta sitamponya, yule ambaye amepaka lipstick sitamponya, yule mwenye matatizo ya ndoa sitamponya, lakini yule na yule na yule leo atapona, yule na yule na yule leo atapona. Biblia haisemi hivyo, inasema watu wote waliokwenda kwa Yesu walipona.
Ndio maana nina ujasiri leo hii, wewe unayenisikiliza leo hii lazima utapokea uponyaji wako, lazima utapokea uhuru wako. Sikiliza, sio wewe unayemsubiri Mungu akuponye, ni Mungu anakusubiri wewe upokee. Si uponyaji wako na uhuru wako ulipatikana miaka 2000 iliyopita. Kwa maneno mengine, Mungu alishanunua uponyaji wako, afya yako, kabla wewe hujazaliwa, kabla wewe hujaumwa, kama vile ambavyo tayari alishaondoa dhambi zako kabla wewe hujazaliwa na hujafanya dhambi hata moja. Kwa hiyo anachosubiri leo hii uchukue hatua ya kupokea uponyaji wako, uchukue hatua ya kupokea uhuru wako, kama vile ambavyo ulichukua hatua ya kupokea wokovu wako. Na leo hii anataka upokee uponyaji wako, sio kwa sababu ya mwenendo wako, sio kwa sababu unastahili. Watu wote ambao Bwana Yesu aliwaombea, kumbuka, walikuwa ni wenye dhambi. Kwa nini Yesu alikuwa hajaenda kufa msalabani bado? Kwa hiyo hao watu walioombewa hawakuwa watakatifu, walikuwa ni wenye dhambi. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote inayoweza kukuzuia wewe leo usipone. Na nitarudia tena, especially watu waliopata maambukizi ya virusi vya ukimwi, mna tabia ya kujihukumu na kujininginiza. Mnasema ni kwa sababu mimi nilikuwa mwanakwaya, nimeokoka nikaacha, nikaenda kwenye uzinzi, kwa hiyo nimepata ukimwi, kwa hiyo Mungu ameniadhibu. Si kweli, huo ni uongo wa Ibilisi. Aliyekupatia huo ugonjwa ni wewe, umeenda kwenye 18 za Ibilisi ukaupata. Lakini Mungu ni baba yako, anataka uondoe leo hii. Ukimruhusu atauondoa. Nasema mwalimu, namruhusuje? Kwa kupokea uponyaji. Sasa imani inaachiliwa kwa kusema. Kwa hiyo nataka leo uachilie imani yako. Kwa hiyo nitakuongoza namna ya kuomba uachilie imani yako ili upokee uponyaji wako. Alafu nitazungumza na hiyo changamoto, tutaiamuru iondoke, alafu utapona. Kama uko tayari, nataka mkono mmoja uweke kwenye kifua chako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema kwamba ni wewe ndio unanisubiria mimi nipokee uponyaji wangu. Nimepoteza wakati mwingi nikisubiri uniponye, kumbe wewe ulikuwa unanisubiria. Leo hii kwa sababu ya upendo wako na wema wako, najua lazima nipokee uponyaji wangu, kwa sababu uponyaji huu ni haki yangu, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani. Hivyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo, sasa napokea uponyaji wangu. Asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Sasa ngoja niombe kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ugonjwa, maradhi, pepo mchafu, toka katika maisha ya huyu ndugu. Ondoka sasa hivi, fungasha, toka na virago vyako vyote. Maumivu na kuamuru ondoka katika jina la Yesu Kristo. Uvimbe na kuamuru yeyuka katika jina la Yesu Kristo. Kiungo chochote, iwe ni moyo iwe ni figo, na kuamuru sasa hivi uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sikiliza rafiki, unasikia kuna mwingine unasikia kama moto unateremka kwenye utosi, unateremka chini. Wengine unasikia umeme unapita kwenye vidole, kwenye miguu. Huyo ni Roho wa Yesu Kristo anakuponya. Huyo ni Roho wa Yesu Kristo yuko hapa anashughulikia. Wengine unasikia moto kwenye maeneo ya tumbo, uvimbe ule uliokuwa nao unayeyuka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Wengine ulikuwa na matatizo kwenye moyo, unasikia kuna moto unapita pale, kuna moto unapita unapanda. Isi huo moyo unarekebishwa, unarudi. Ukienda ukipima watakwambia moyo wako ni safi kama kijana wa miaka 16. Wengine kiuno kilikuwa kimekaza na kwenye mabega unasikia kama una mawe, sasa hivi kimekuwa chepesi kwa sababu hayo mapepo yameondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa sikiliza, jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Unapochukua hatua, maana yake ni kwamba hiyo hatua, kitendo chako kinashirikiana na imani yako, na hivyo inafanya imani yako iwe kamilifu. Kwa hiyo kama ulikuwa huwezi kuinama, inama, shika vidole. Kama ulikuwa huwezi kusimama, simama. Kama ulikuwa huwezi kumeza mate, meza. Kama ulikuwa huwezi kutembea, tembea. Maumivu haya yanaondoka, ugonjwa unakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Sasa rafiki, usisahau kututumia ushuhuda.
Rekodi ushuhuda wako kidogo kwenye WhatsApp kama unaweza, kama uwezi andika kwa message. Tutumie, tueleze Mungu amefanya nini, ili tuweze kufurahi na wewe, tuweze kuwashirikisha na wengine, imani zao zijengeke, ziweze kubebwa. Tuko sawa sawa? Yes, fanya namna hiyo. Usiache, fanya namna hiyo. Tuandikie, tunataka kusikia kutoka kwako. Nina furaha kwamba umekuwa nami katika wiki yote hii. Usikose basi wiki inayoanza kesho. Tutaanza na somo zuri kabisa. Tunaendelea na somo hili la mwenye haki ataishi kwa imani, lakini tutaangalia namna ambavyo imani inatenda kazi sasa. Tunatakiwa tuishije kwa imani. Kwa hiyo nina shauku sana ya kukutana na wewe kesho tena. Usikose, usiache kuhamasisha wengine, lakini pia usisahau kusikiliza tena na tena na tena na tena masomo yaliyopita, especially wiki hizi mbili zilizopita. Kumbuka jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.